Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tutarudi nyuma kidogo tusome alhaqiqatu lughawiya walhaqiqatu lurfiya walhaqiqatu shar'iyya. Tuitazame hakika ya kilugha na hakika ya kijamii na hakika ya kisheria. Tukianza na alhaqiqatu lughawiya, hiya allafdhu almusta'malu fi ma wudhi'a lahu awalan fi lugha, nalo ni tamko lenye kutumika katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo katika lugha. Ka asadi fil hayawani almuftaris, kama vile lafdhi ya asadi ikiwa na maana ya simba. Hii hapo mwanzo iliwekwa kwa ajili ya mnyama mwenye kushambulia. Ukiona lafudhi hii inatumika kwenye matumizi mengine tofauti na mnyama, basi hiyo itakuwa ni maana ya majazi, lakini hakika yake alhayawanu almuftaris. Alhaqiqatu alurufiyya, haqiqatu alurufiyya watakunu ammatun wa khaswa, na yenyewe huwa inakuwa ni amu na inakuwa ni khasu, maana yenye kuenea na maana yenye kubagua kama tutakavyoona. Falhaqiqatu alurufiyati al'amma, ama hii alhaqiqatu alurufiyati al'amma ma taarafa alayhi ammatu ahli lugha, ni ile lafdhi ambayo wamekubaliana juu yake watu wote wa lugha. Bighalabati istimali lafdhi, kwa kukithiri matumizi ya tamko. Fi baadhi madlulihi, katika baadhi ya vile vinavyodulishwa. Au bitaghalibi almajazi ala alhaqiqa, au ile maana ya majazi ikapata nguvu ikaishinda ile maana ya hakika. Sasa hii itaitwa alhaqiqatu alurufiyya, kwa sababu maana ya majazi imepata nguvu mpaka ikaizidi ile maana ya hakika. Au ni tamko ambalo matumizi yake yamekuwa ni mengi, sawa bana, katika baadhi ya kile kinachodulishwa yamekithiri matumizi yake, watu wengi wanatumia hivyo. Sasa hii itakuwa ni alhaqiqatu alurufiyatu al'amma. Umeelewa vizuri hapo? Falawalu, ya kwanza, an yakuna allafdhu qad wudi'a fi asli lugha limaana am, linakuwa tamko limewekwa katika asli ya lugha kwa maana yenye kuenea. Yani mwanzo linawekwa kwa maana yenye kuenea, hilo tamko linawekwa mwanzo katika asili ya lugha kwa maana yenye kuenea. Watu wote wanajua kwamba tamko hili maana yake ni hii, wote wanajua hivyo. Thumma khassasahu al-urfu, kisha ile jamii ikaja ikalibagua neno hilo, bibaadhi musamiyatihi, na baadhi ya miito yake, likawa linatumika kwa maana nyingine. Kalafdhi daba, kama vile tamko hili daba hili. Fa inna aslahu, hakika asili yake tamko hili, likulli ma dabba ala wajhi al-ardhi, ilikuwa ni kwa ajili ya kila kinachodubu kinachozunguka katika uso wa ardhi na mwanadamu yumo humo, ndio ilikuwa hivyo. Ghaira anna al-urfa, isipokuwa sasa jamii, khassasahu bidhawatil arba'i, ikalihusisha neno hilo likawa na maana ya wale wanyama wenye miguu minne, wenye kutembelea miguu minne. Umenielewa vizuri hapo? Wathani, na aina ya pili, an yakuna lafdhu fi asli lugha limaana, linakuwa tamko katika asli lugha lina maana maalum. Thumma yashtahiru fi urfi listimali, kisha lile tamko linakuja kupata umashuhuri katika matumizi, katika utambulisho wa matumizi, linakuja kupata umashuhuri katika utambulisho wa matumizi. Fil maana almajazi, tena umashuhuri wenyewe tamko hilo linapata katika maana ya majazi. Bihaithu la yufhimu min allafdhi inda itlaqihi ghayruhu, kwa namna ambavyo halifahamishi tamko hilo zama za kuliachilia maana nyingine isipokuwa hiyo.
Yani linapata umashuhuri, linakuwa limekithiri kwenye matumizi kiasi kwamba mtu akitamka hakifahamiki kitu kingine kutokana na hicho kilichotamkwa isipokuwa maana hiyo ambayo imekuwa ni mashuhuri. Tuko pamoja eh? Kalafdhi alghaitu, kama vile tamko alghaitu. Fa innahu fi asli alwad'i, hakika tamko hilo katika asili ya muweko lilivyowekwa mara ya kwanza, lilmakani almutmainnu min alardi, ilikuwa ni kwa ajili ya ile sehemu iliyotulia ardhini, ndio ilikuwa inaitwa ghaitu. Sawa bana. Thumma nuqila anhu, kisha likahamishwa hilo neno kimatumizi, ila alfadhalati alkharijati min alinsan, kwenda kwenye ule uchafu unaotoka kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo utaona jambo hili, neno hili ishtahara fi urfi alistimali fi almaana almajazi, limeshtahiri katika utambulisho wa matumizi katika maana ya majazi. Hata leo mtu akitamka ghaitu hawezi kujua kwamba ni sehemu iliyotulia ardhini, anajua tu ni kinyesi bwana. Umenifahamu vizuri hapo? Wakalafudhi rawiya, na kama vile tamko hili arrawiya, fa innahu fil asli, hakika tamko hilo katika asli, lilbairi, liliwekwa kwa ajili ya ngamia, alladhi yustasqa alayhi, kile chombo anachonyweshewa. Thumma nukila anhu ila almazada, kisha ikahamishwa maana hiyo kwenda kwenye mazada, kiriba, ikawa inaitwa sasa alqirba. Arrawiya ikawa inaitwa alqirba, lakini ilikuwa ni kile chombo anachonyweshewa ngamia. Tuitazame alhaqiqatu alurfiyati alkhassa, ma taarafa alayhi ba'dhu tawaifi min alalfadhi, ni kile walichokubaliana juu yake baadhi ya makundi miongoni mwa matamshi, allati wada'uha limaana indahum, ambayo wameyaweka kwa maana zao wao wenyewe. Kataarufi ahli nahwi, kama vile kukubaliana watu wa nahau, ala istimali raf'i, juu ya kutumia rafu, badala wao kuita dhumme wakaita rafu. Wanasbi, badala ya kusema fatha wakaita nasbi. Wa adawati aljarri, na zile zana zitiazo kasra, badala ya kuita kasra wao wakaita jarri. Fi maani istalahu alaiha, katika maana ambazo wamekubaliana juu yake. Sasa hiyo inaitwa alhaqiqatu alurfiyati alkhassa. Kwa ukisikia mtu anasema anaiita dhumme rafu, jua alhaqiqatu alurfiyati alkhassa, au fatha anaita annasbu, alhaqiqatu alurfiyati alkhassa, au kasra yeye anaita jarri, hiyo alhaqiqatu alurfiyati alkhassa. Tuko pamoja eh? Wakataarufi ahli albalagha, na kama vile kukubaliana kwa watu wa balagha, ala almusnadi walmusnad ilayhi wa nahwu dhalika, juu ya musnad na musnad ilayhi. Mtu wa balagha hasemi mubtada na khabari, yeye anasema ni musnad na musnad ilayhi, sawa? Tofauti na watu wa nahwu wanaita mubtada na mubtada ilayhi, yani mubtada na khabari, sawa? Yeye hasemi mubtada na khabari, anasema musnad na musnad ilayhi. Tuko pamoja eh? Haya, tuitazame alhaqiqatu shar'iyya, hakika ile ya kisheria. Hiya al-lafdhu almusta'malu fi mawdhi'a lahu awalan, nalo ni tamko lenye kutumika katika kile kilichowekwa kwa ajili yake hapo mwanzo, fi shar'i, katika sheria. Kasalati lilibadati almakhsusa, kama vile swala ni kwa ajili ya ibada maalumu, almuftatahatu bitakbir, yenye kufunguliwa na takbira, almukhtatamatu bitaslim, yenye kufungwa na salamu. Sawa. Wakal iman, na kama vile tamko iman, lilitiqadi walqauli walamal, liliwekwa kwa ajili ya itikadi na kauli na vitendo. Sasa hiyo inaitwa alhaqiqatu ashariya. Ukisikia swala alhaqiqatu ashariya ni ibadatu makhsusa almuftatahatu bitakbiri almukhtatamatu bitaslim. Ukisikia iman fi mawdhi'a lahu awwala lilitiqadi walqawli walamal, pamoja almajaz, majaz ndio tulikuwa tunatakiwa tuanzie hapa sasa.
Lakini wewe ukasema sisi tunaanzia wapi? Wa huwa lughatu makani aljawaz, nayo ni lugha ya sehemu ya kuazima, nayo ni lugha ya sehemu ya kuazima. Ala annahu masdaru mimiyi, juu ya kuwa tamko hilo likiwa na maana ya masdar mimi, almajaz ndio masdar mimi hiyo. Tuko pamoja eh? Wa fil istilahi qismani, na katika makubaliano ya wanachuoni USUULUL-FIQHI neno hilo almajazi limegawanyika katika mafungu mawili, lughawiyu wa aqliyu. Kuna majazu lughawiyi na kuna majazu aqli. Falmajazu lughawiyu, ama majazu lughawi huwa lafdhu almusta'malu fi ghairi ma wudhi'a lahu awalan, nalo ni tamko linalotumika katika maana ambayo haikuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Nalo ni tamko linalotumika katika maana ambayo haikuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Lialaqatin ma'a karina, kwa uhusiano pamoja na dalili. Ili maana ya majazi ikubalike, lazima uhusiano uwepo na dalili ziwepo, kwamba kweli huyu anatuhamisha kutoka kwenye maana ya hakika anatupeleka kwenye maana ya majazi. Lakini kama hakuna karina wala hakuna alaka, hiyo haiwezi kuitwa kuwa ni majazi. Kwa mtu asije akakwepa, bana hapa palikusudiwa majazi, anakwepa. Ataombwa alaka na ataombwa karina, tuonyeshe ili tuamini kwamba hiyo maana unayotueleza ni majazi na sio kung'ang'ania tu. Sheikh, mithaluhu, mfano wake, lafdha ni tamko asadu likiwa na maana ya simba. Fi rajuli shajai, tamko hilo liliwekwa, tamko hilo likitumika kwa mtu shujaa. Fi rajuli shajai, tamko hilo asadu likitumika kwa mtu shujaa, fa innaha istumilat fi ghairi ma wudhi'a lahu awalan, kwa hakika tamko hilo litakuwa limetumika katika maana ambayo haikuwa imewekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Litakuwa limetumika kwa maana ambayo haikuwa imewekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Idhil wad'u al-awwalu laha, ambapo maana yake ya kwanza tamko hilo au sehemu yake ya kwanza tamko hilo, innama huwa fil hayawani almuftarisi, hakika si vinginevyo liliwekwa kwa ajili ya mnyama mwenye kushambulia. Wa istimaluha fi rajuli shajai, na kulitumia kwake neno hilo kwa mtu shujaa, bilwadhi thani, ni maana ya pili au ni mweko wa pili huo, bisababi tajawuzi biha, kwa sababu ya kule kuazimwa kwake, an mahaliha alawwal, kutoka mahala pake pa mwanzo, au kwa sababu ya kuvukishwa kwake kutoka katika mahala pake pa mwanzo. Kwa hiyo lazima yule mtu ambaye unamuita ni simba awe ni mtu shujaa, awe ni mtu mwenye nguvu, sio kijimtu mtu tu eti huyu simba bwana. Sasa alaka iko wapi shekhe wangu eh? Na huko atakuja kukuonyesha karina ni nini, atakuja kukuonyesha hapa. Amekuonyesha alaka ni ule ushujaa, yani uhusiano ulioko baina ya mtu shujaa na yule simba. Sawa shekhe? Haya, alalaqatu walgharadhu minha, uhusiano na lengo linalotokana na huo uhusiano. Washtiratu alalaqa, na kushurutisha uhusiano, yani ilipolazimika tu kwenye majazi lazima uhusiano uwepo, ilipokuwa ni sharti hiyo. Yakhruju istimalu lafdhi fi ghairi mawdhi'a lahu bitariqi sahawi au alghalat, yanatoka matumizi ya tamko katika kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake kwa njia ya kusahau au kukosea. Mtu akisahau au akakosea, huwezi kusema hiyo bana ni majazi, na katika sahau au kakosea. Ndio ile mjadala ule wanaofanya hadhara ummahu lailata maulidi. Wengine wanasema majazi, wengine wanasema kama alikosea ataambiwa akakosea, hawezi kuambiwa ni majazi. Kwa hiyo wa ishtiratu alalaqa, na kushurutisha uhusiano, yakhruju Istimalu lafdhi, hutoka matumizi ya tamko, fi ghairi maudhi'a lahu, katika maana ya kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake, yanaondoka matumizi bitariqi sahwi, kwa njia ya kusahau, au alghalat, au kukosea. Mtu akisahau akakosea haiwezi kuitwa majazi hiyo shekhe. Kakaulika, kama vile kusema kwako, khudh hadha alqalam, chukua kalamu hii, watushiru ila kitabi mathalan, na wewe ukawa unakiashiria kitabu kwa mfano, na wewe ukawa unakiashiria kitabu kwa mfano. Sawa bwana, utakuwa umekosea bwana, huwezi kuitwa majazi shekhe. Au bitariqi alqasdi, au ukatamka kwa njia ya kukusudia, walakin la munasabata baina almaanayain, lakini kukawa hakuna mnasaba baina ya hizo maana mbili, kukawa hakuna mwingiliano. Kakaulika, kama vile kusema kwako, khudh hadha alkitab, chukua kitabu hiki, au ishtaraitu kitaban, au nilinunua kitabu. Turidu tufahan, wewe ukawa unakusudia tunda, au thauban, au nguo. Khudh hadha alkitab, chukua hiki kitabu, au ishtaraitu kitaban, au nilinunua kitabu. Turidu tufahan, wewe ukawa unakusudia tunda, au thauban, au nguo. Idh la munasabata baina alkitabi wa tufaha, ambapo hakuna mnasaba wowote baina ya kitabu na tunda, wala baina alkitabi wa thaub, wala baina ya kitabu na nguo. Yaani wewe unamwambia mtu chukua hiki kitabu, au unamwambia mtu nilinunua kitabu, lakini wewe ukawa unakusudia tufaha au ukawa unakusudia nguo, ambapo hakuna munasaba baina ya hicho kitabu na tufaha, wala baina ya kitabu na nguo. Wewe utaitwa umekosea shekhe. Ah, sawa bwana, umekusudia kimakosa. Hata kama unakuwa umekusudia, lakini kwa kufanya hivyo munasaba ukawa haupo, hautokubaliwa kwamba hiyo ni majazi shekhe wangu. Tuko pamoja? Walgharadhu min alalaqa, na lengo la uhusiano. Kwa nini wameshurutisha uhusiano? Lengo la uhusiano ni nini? Intiqalu dhihni, ni kuihamisha akili, min almaana alawwal, kutoka kwenye hiyo maana ya kwanza ambayo ni hakika, ila almaana athani, kuipeleka kwenye maana ya pili ambayo ni majazi. An tariqiha, uihamishe hiyo akili kutokana na njia zake. Fahiya kaljisri lidhihni, basi jambo hilo, uhusiano huo unakuwa ni kama vile daraja la akili. Basi uhusiano huo unakuwa ni kama vile daraja la akili, kaljisri lidhihni, yaaburu alaiha, inapita juu yake akili. Yaaburu alaiha, inapita juu yake akili. Kama fi qaulika, kama vile utakavyosema au kama ilivyo katika kauli yako, raaitu asada yarmi, nilimuona simba anatupa mkuki. Fa inna jisra alintiqali min alhayawani almuftarisi, hakika daraja la kumhamisha mtu kiakili kutoka kwenye maana ya mnyama mwenye kushambulia, ila rajuli shajai, kwenda kwa mtu ambaye ni shujaa. Daraja ni nini hapa? Innama hiya shajaa, hakika si vinginevyo ni ule ushujaa. Allati tarbutu baina almaanayaini, ambao unafungamanisha baina ya maana mbili. Fi qaulika, katika tamko lako, hayawanu muftarisu, mnyama mwenye kushambulia, wa rajulun shajai, na mwanamume shujaa. Pana uhusiano hapo bwana. Sasa hapa kuna vitabu vingine vinasema karina ni lile tamko nimemuona simba anatupa. Kutupa, simba huwa hatupi bwana, anayetupa ni binadamu. Hiyo ni karina. Kwenye vitabu vingine wanakuambia alaka ni ule ushujaa, karina ni lile neno anatupa. Simba gani anatupa? Au nimepita bana nikamkuta simba anaadhini bana. Sawa bana, moja kwa moja unajua bana, yule sio simba mnyama, yule atakuwa ni simba binadamu. Hiyo ni karina, kwa sababu simba mnyama huwa hana kawaida ya kufanya nini? Hana kawaida ya kuadhini.
Sasa hii darsa inakuwa ni ndefu kidogo, manake hapa tuna aksamu la alaqa, vigawanyo vya uhusiano. Wal alaqatu imma almushabaha, na uhusiano imma unaweza ukawa ni mushabaha. Uhusiano katika masala ya majazi unaweza ukawa ni mushabaha, kamushabahati rajuli shajai lilasadi, kama vile kumfananisha mwanamume shujaa na simba, fi shajaati, katika ushujaa. Fil mithali almutaqaddim, kama vile ilivyoonyeshwa katika mifano iliyotangulia. Liannaha, kwa kuwa uhusiano huo maana mushtaraku bainahuma, ndio maana yenye kushirikianwa baina yake, yani baina ya mtu shujaa na simba. Kwa hiyo uhusiano huu unaitwa ni mushabaha, anachukuliwa simba anafananishwa na mtu shujaa. Sasa uhusiano huu unaitwa ni mushabaha. Wa amma ghairu almushabaha, na ama uhusiano ambao si mushabaha, kaqaulihim, kama vile kusema kwao, yani mtu aseme batha al-amiru uyunan lahu fil madina, alisambaza amiri wapelelezi wake katika mji. Batha al-amiru uyunan lahu fil madina, alisambaza amiri wapelelezi wake katika mji. Ai maana yake jawasisi, alieneza majasusi. Sawa? Kwa hiyo utaona sio kukifananisha kitu kizima na kitu kizima. Kimefananishwa kitu kizima na sehemu, maana yake imetamkwa tu uyun, macho. Sawa bana. Sasa hii ni majazi ambayo uhusiano wake ghairul mushabaha. Sawa bana, ghairu almushabaha, hakikufananishwa kitu kizima, imechukuliwa tu nini, sehemu ya mwili wa mwanadamu ikafananishwa na mtu ambaye ni mzima, ni wale wapelelezi wale. Tuko pamoja eh? Wa kullu majazi alaqatuhu almushabaha, na kila majazi ambayo uhusiano wake ni mushabaha, yusamma isti'ara, inaitwa isti'ara. Liannaka shabbahata, kwa kuwa wewe umefananisha. Thumma sta'arta lafdha almushabbaha bihi, kisha ukaazima lile tamko la kufananishia. Wa atlaqtahu ala almushabbahi, na ukaliachilia juu ya yule mwenye kufananishwa. Wa kullu majazi alaqatuhu ghairu almushabaha, na kila majazi ambayo uhusiano wake sio kufananisha, yusamma majazan mursala, huitwa kuwa ni majazi mursal. Liannahu, kwa kuwa yeye arsala an qaidi almushabaha, ameachilia kutoka kwenye kibano cha kufananisha. Kwa inshallah leo tutaishia hapa kwa sababu wa adhanul magharibi, tunakwenda kusali magharibi. Tukija kesho tutaendelea ala alaqatu bighairi almushabaha mutaaddida. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.